Kailembo, nakushukuru kwamba umeniuliza swali zuri, nimekuja kufanya nini Kagera. Kwanza Kagera ni kwetu, ninazaliwa Kitobo, wilaya Misenyi, kijiji Kijunja, kitongoji Nkaka. Tumebadili jina, kinaitwa Nkiki. Nkaka ni kajitu kadogo sana. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kuombea taifa letu, kama ambavyo umesikia tangazo letu kwamba tumekuja kuomba Mungu aikumbuke Kagera. Sio jambo jipya kwako kusikia matukio ya ajabu, matukio ambayo kwa kweli ukiyasikiliza yanatia ukakasi. Kuna mambo mengi ya kujiuliza. Mkoa wetu wa Kagera, majanga chungu mzima. Ilipokuja vita ilichezewa Kagera. Ilipokuja ukimwi, hakuna mkoa umeathirika na ukimwi kama Kagera. Ilipokuja tetemeko, hakuna nchi imepata madhara ya tetemeko kama Kagera. Imekuja janga la meli, hakuna mahali ambapo watu wameteketea wakaumia kama Kagera. Ikaja mnyauko, hakuna mahali mazao yao ya ndizi yaliyoharibiwa kama Kagera. Ikaja juzi ugonjwa huu Marburg, hakuna mahali umegusa zaidi ya mkoa wa Kagera. Ikaja ndege, viwanja hivi, mtu anasema viwanja ni vikiwanja. We ulishashuka Entebbe? Ulishaenda uwanja wa Qatar? Take off unatokea kwenye nyumba zenye ghorofa 24, 50. Ndio mapambo ya airport yale. Umeshashuka Amsterdam? Umeshaenda Entebbe pale tu? Oh, kiwanja chetu, nani aliyekwambia? Kuna mahesabu ya kutoa. Kwa hiyo kitu kikubwa, kuna jambo Mungu analihitaji kwetu. Fikiria mkoa wa Kagera katika maendeleo, miaka hiyo tuliozaliwa, I'm 60 now, iliyo tuliozaliwa ndio ulikuwa mkoa wa kwanza unachuana mkoa wa Moshi, Arusha. Mpaka leo Arusha na Moshi hawajawahi kutoka kwenye viwango vyao. Ni kitu gani Kagera? Shida ni nini? Mungu akatupa neema tukasoma maprofesa. Kuna mkutano mmoja nilienda, kila mtu Dr. so and so, I'm doctor, doctor, doctor. Nikawasikiliza, alafu nikauliza, maskini, udaktari ungetusaidia kuleta mabadiliko mkoani kwetu. Lakini nikajiuliza kwa matendo yaliyotendwa na wana wa Kagera, ambayo sitaki kuyasema humu, tutayasikiliza siku ya Jumamosi tarehe 16 pale katika ukumbi wa shule ya sekondari Bukoba. Hebu njoo tumuombe Mungu. Nina uhakika tukirudi tukatubu tukamwomba Mungu, tunaomba utukumbuke Kagera, tutarudi namba yetu moja. Mungu ni waugeuza. Mungu hugeuza matanga yakawa machezo. Alipofika kwenye msiba wa mtu mmoja Lazaro, kilikuwa ni kilio, kiligeuka machezo. Watu wakaimba, wakasifu, wakamtukuza Mungu. Na sisi tunaweza tukatoka namba 0 huko tukawa namba moja. Karibu sana, tuombe pamoja. Watumishi wa Mungu wote tumewaalika karibu, bila kujali dini. Sijui umenielewa? Hapa ni Mungu tu na Mungu hana dini. Nataka watu wote mnaomjua Mungu, mnaomhofu Mungu, mje tuombe kwa pamoja ili Mungu aikumbuke Kagera yetu. Katika haya mengi nimeongea au machache, karibu tukutane pale. Na nawaalika vikundi vyetu Kagera mpya, Kagera ni wewe, kama unajiita Kagera, njoo tuombe na Mungu yuko tayari kutukumbuka. Katika haya Mungu awabariki sana. Asante sana. Barikiwa, Mungu akubariki.